Wapi kelele na shangwe kwa Yesu? Ĩra ũcio mũrigainie ndigũkua. Amwĩre wega ndigũkua. Itonete wega wa Ngai. Haiya.
Ndoimbũra ndigũkua ĩndĩ nĩngũtũra muoyo, ndũrendaga ciĩko cia mũhonokia wakwa, ningĩ nduĩke kĩmenyithia kĩa mũthenya ũroka wa Ngai wa kwĩyonania kũrĩ arĩa Ĩra thũ ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mona ngwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ.
Tũine rĩu.
Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnyũkie muoyo, na mũthenya wa mũico we no
Tũine tuge.
Ĩra thũ ciakwa itigathekerere rĩngĩ, ona mona ngwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ.
Tumpigie makofi. Tumpigie makofi mzuri. Rafton, kuja tuongeze wimbo moja mzuri sana. Tumkaribishe na makofi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukae chini kidogo. Nimeshtuliwa bado sijapata wimbo wangu, lakini mimi napenda ku freestyle. Mko sawa? Kenya kwanza. Tukisema hebu weka mikono hapa juu kila mtu. Weka, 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 weka hapa. Weka hapa mko. Mko sawa? Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sasa niko na wimbo inaitwa Mungu Baba. Kabla waweke hiyo, sababu hawajapata, nataka niimbe wimbo moja nzuri sana ya reggae. Mko tayari? Mko tayari? Na naona mmeleta mpaka DJ hapo hivyo, mpigeni makofi kwanza, ni wa maana. Kabla niimbe mimi ni sharti niombe. Tufunge macho na tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa siku ya leo kwa kutuwezesha kuwa hapa kama wana Kenya Kwanza. Tunaomba kwa unyenyekevu utupatie hekima ya kudeal na watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Tunaomba kwa unyenyekevu utupatie hekima ya kutoa manifesto ambayo itaresonate na Mkenya wa kawaida. Hawa wote wametoka maeneo ya Central, tunasema ni asanti kwa sababu wameacha kazi zao kuja kusimama na sisi. Wacha ikue itatoa harufu nzuri mkutano wa leo na itakupa sifa. Tunaomba machache katika jina la Yesu tukisema, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Aya, sawa sawa. Naambiwa hiyo Mungu Baba imekuwa tayari. Kama ni Mungu Baba tusimame sote tafadhali. Na ningependa, tunataka kuweka amani. Kenya kwanza ni amani. Sema Kenya kwanza amani. Sema Ruto amani. Sema Mudavadi amani. Wetangula amani zaidi. Sema oh, oh, oh. Ngoja kwanza DJ. Mumekula? Si tumekula na nyinyi hapa. Sema oh, oh, oh. Sema oh, oh. Nataka tukiona tuko kwa TV live, weka mkono juu. Tuko NTV live. Watu wa Mombasa waone Kenya Kwanza tuko juu. Oh, oh, oh. Weka nduru ya Yesu. I love your energy. I love your energy. Tunaenda wote. Ati nini? Everyone, everyone, everyone. Sing again. Kwani ni nini hamna psych bwana? Tuko kwa TV, nataka kuona mikono ziko hapa namna hii. Kila mtu tuone. Kila mtu tuone. Na sauti sisikii. Kenya kwanza. Siwasikii. Hii upande mmezubaa sana, twende. Me say love, love, love one another. Oh, Kenya youth me say now love one another. Me say serve, serve, serve one another. Oh, Kenya youth me say.
Of each other. We are the leaders of today. We are the, we are the. Aya, we are the one that the Lord has chosen. Yes, we are the. Hapa kila mtu tunafanya. My home, my Kenya, my land. My president, my president. My town, my city. Hii upande bwana, mtaacha mchezo, tuende. My home, my Kenya, my land. My resident, my president. My town, my city, my amani ya Kenya Kwanza, tunaenda hivi. Mungu ati nini? Siwasikii jameni. More power. More power. Kila mtu, kila mtu imba. Hii upande energy. Hapa twende. Energy. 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 Kila mtu, kila mtu imba. Hapa energy. Chuki si tumalize, tusameane, tupe. Kila mtu, kila mtu imba. Sema oh, oh,
Raundi hii wasee na washow, tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020.
oh, oh. Sema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza.
Violin.
Mbona mnisikii? Nataka mnanisikia, mnanisikia? Haya, Kenya Kwanza ni maombi na upendo na umoja. Shika jirani mkono, shika jirani mkono, shika jirani mkono, shika jirani. Korona imeenda bana, iko nini? Haya, tunaenda hivi, tukienda wote tunasema Kenya Kwanza ni maombi na amani na umoja. Kenya Kwanza ni maombi. Kenya Kwanza ni maombi. Kenya Kwanza ni maombi na amani na umoja. Sema Ruto namba 1, Mudavadi namba 1, Manueta namba 1. Tuendelee ama tuache? Tuendelee ama tuache? Haya, sikia hii, sikia hii. Mimi ninasema asante kwa kuja hapa Kenya Kwanza, sisi wote ni number one. Ukiweka maombi mbinguni tunaambiwa sisi tu number one. Wakikuyu, Waluhya na Wanandi wameshikana Kenya, sisi ni number one. Kenya Kwanza, ukiangalia kila mahali sisi sote number one. Are you ready, people? I want you to do like this. Everyone hands in the air like this. Tunaombea Ruto sasa. Sasa si ndio? Sema, sema Ruto Presidente. Sema Ruto Presidente. Sema 46 days to freedom. 46 Freedom Day. Sema 46 to freedom. 46 to freedom. Sema Ruto Presidente. Sema Ruto namba 1. Sasa wimbo imeisha na hakuna kama kofi.
Ngaroia, Ngaroia kuja. Anataka kutuimbisha.
Haya, mũrĩega. Mwathani agocwo. Rũgamai. Rũgamai. Ĩni, rũgamai. Ĩĩ, DG nyitĩra gaka.
Haya, angalia mwenzako mugeithie high five, mwire hae. Mwire hae. Rũgama na ihenya mwire hae. Haya, DJ twende geithia mũndũ. Ithe tiguo? Haya, songa nayo geithia mũndũ. Weka makofi twende twende twende. Ura moko ũguo ũguo. Weka volume. Aha. Ura moko ũguo. Ngũithia ikia biũ, ngũithia ikia biũ, ngũithia ikia biũ. Karuhi ti-itherũ twĩ na mũrata. Weka uzito. Noe moto. Geithia mũndũ. We moko na igũrũ. Inua tu, inua, inua. Geithia mũndũ. Wapinduli ya Moses Kuria, wapindulu. Weka makofi juu kila moja. Kila moja weka makofi twende. Inua. Inua. Wamama wapindulu.
Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ.
Matigire matothika. Aha. Aha.
Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ.
Aha. Inua.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Aha. Kaide Wapindulu. Ndukiruge, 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 ndukiruge. Ruga biũ, ruga biũ, ruga biũ. Ũguo. Ũguo. Mwena ũyũ, mwena ũyũ, mwena ũyũ, mwena ũyũ, mwena ũyũ. Ũguo. Ũguo. Ndukiruge ũguo. Ruga biũ. Watu wa Kiambu wapindulu. Onyite na guoko ikara. Ateke. Ateke. Aha. Ĩ mathĩna. Ndiraigua. Luka, Luka, Luka. Ĩnenjoe. Aha. Aha. Ohithe. Ĩgũĩta. Ate, ate. Ugai, bugai, bugai, bugai. Luka, Luka. Twende, twende, twende. Siwasikii. Wapindulia Moses Kuria. Luka, Luka, Luka. Odo mũrathime. Siwasikii. Ũcio mũrathime. Ate. Ũcio mũrathime. Luka, Luka, Luka. Mũtikĩrũge, mũtikĩrũge.
It's DJ Sonny.
Atumia wapindulu. Ũcio mũrathime. Ona mũkĩrũrũngana. Aha. Luka, Luka. Ũcio mũrathime. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Luka, Luka. Luka, Luka. Wakaitoi. Aha. Ndiraigua. Luka, Luka. Nĩ mũitĩrĩrie maguta nĩ sawa? Mani mũtikanjonore haha ĩkai atĩ hau nĩ sawa? Ah, twĩ TV-inĩ hau nĩ sawa?
Igũrũ, guoko igũrũ, guoko.
Ũcio mũtherie na mwamũre
Guoko.
arũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathime ũtongoria.
Ĩka ũguo, ĩka ũguo, ũguo. Ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Nĩgũthiĩ rĩu. Nĩgũthiĩ rĩu.
Kwenda gũkwĩra atĩ andũ othe makwendagĩra maũndũ mega kwahoteka nginya andũ a nyũmba yanyu kana arĩa mũciaranĩirwo ũngĩmakĩra mũno no mekũmaka.
Aha. Ndiraigua. Ate. Guoko igũrũ tuge.
Nĩkũrathimwo andũ morie ũyũ nũwe na nĩ take angatiwe na nĩ take tumũra kanua mere ĩĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo.
Aha. Aha. Wapi kelele kelele?
Rĩmwe Jesũ agĩthiĩ agĩkora mũndũ mũtumumu ũtarĩ maitho arikia ndakamũhaka agĩcoka kuona kĩrĩrio na wahonia andũ matikena.
Aha. Ĩra neighbor, ĩra neighbor. Ĩra neighbor. Rora neighbor. Rora neighbor. Ĩra neighbor.
Nĩkũrathimwo andũ morie ũyũ nũwe na nĩ take
Aha. Ndũkĩrũge, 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 ndũkĩrũge.
nĩ take tumũra kanua mere ĩĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo.
Watu wa Kiambu wapi ndulu? Luka luka. Ĩra ũcio ũngĩ kwagĩrire. Ndũkĩmwĩra kwagĩrire. Ah, mwĩra kwagĩrire. Kwagĩrire. Kwagĩrire.
Andũ kwana andũ arĩa mamũĩ mbere mũtumumu na mũndũ wahoyaga thengi mũno akiuga kũngĩhoteka mũtumumu ahingũrwo maitho.
Ndiraigua. Aha. Ateke. Ongeza volume. Weka volume. Aha. Ndiraigua. Ate ate. DJ goja bili. Bili. Asiwasiki bili. Ah, sauti bili. DJ Sony bili. Mwe sawa? Tuthie na mbere kana tutige? Tuthie na mbere kana tutige? Tuthie na mbere. Tuthie na mbere. Ĩra ũcio ũngĩ ina we. Mũrore mũikaike mwĩre ina we. Nĩ wĩharĩirie ina we. DJ twende kazi. Hey, hey. Haya twende kazi. Aha, ĩthiĩ. Ũguo ũguo. Siwasiki. Anyoko. Luka luka. Ũguo. Luka luka luka. Watu wa Murang'a huko Murang'a. Watu wa Mombasa huko Mombasa. Luka kabisa, luka luka luka. Ai. Mwalimu. Aha. Siwasiki. Aya. Ateke. Ate ate. Wapi mix? Luka luka luka. Tukiruge tukiruge tukiruge. Luka. Luka luka. Wa mama wapi ndulu wapi ndulu wapi ndulu. Tothie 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 tothie. Aya. Aha. Aya DJ DJ. Haya igi igi twende kazi.
Haya, tuendelee. Karibu Our Excellency. Twende kazi, nataka tuendelee kila mtu. Twende, are we ready? Sema oh, oh, oh. Hii upande sema oh, oh. DJ, twende kazi. Nataka Kenya nzima ione tunapiga saluti.
Sema oh, oh, oh. Sema oh, oh. Weka mkono juu namna hii kila mtu. His Excellency anaingia wapi? Nduru ya His Excellency? Wapi nduru ya His Excellency? Wapi nduru tafadhali, siwasikii. Kila mtu tunaweka nduru. Mungu Baba twaomba uilinde. Siwasikii, siwasikii. Kila mtu we, kila mtu we. Wapi ya Moses Kuria pia? Kila mtu twende hapa. Kila mtu twende hapa. Kila mtu twende hapa. Twende, twende. Kenya e. Kenya e. Kila mtu, kila mtu imba. Tunasema, let me say love, love, love one another. Okay, Kenya youth me say not love one another. Me say, sioni masmile. Kwani mnaogopa kusmile? We are the leaders of today. We are the, we are the, we are the, we are the one that the Lord has chosen. Yes, we are the. My oh my Kenya, my land, my resident, my president. Mbona hamruki juu? Kwani mnaogopa? Twende hapa, twende. My oh my Kenya, my land, my resident, my president. Haya, tunabariki our fifth. Kila mtu tunambariki, twende. Mungu Baba twaomba uilinde. Kila mtu baraka kwake. Chuki situmalize. Kila mtu, kila mtu twende. Imba uilinde nchi yetu. Haya, mnakumbuka? Shika jirani mkono, tunaenda kila mtu hivi. Shika jirani mkono kila mtu. Nataka watu wajue Kenya Kwanza ni amani. Haya. Sema amani. Kenya Kwanza.
Raundi hii wasee na washow. Tusipochunga Vision 2030 itakuwa Vision 3020.
Umoja. Kenya Kwanza.
Violin.
Haya, shika hapa kila mtu mkono ya jirani. Mwangalie, muulize, wewe ni Mkenya kama mimi? Mwambie mimi ni Kenya Kwanza. Mimi ni mzalendo. Mimi mpenda amani. Are you ready now? Tunaenda venye tulienda, si ndio? Weka zote juu. Umoja, maombi. Haya, siwasikii mkirudia. Maombi, amani, upendo. Maombi. Twende. Maombi, maombi, amani, upendo. Sema Ruto, Ruto, ru ru ru, ru ru ru, Ruto. Sema MK, MK, Kenya Kwanza, namba 1. Sema ma DVD na weta. Wimbo kuisha. Makofi wapi nyinyi bana? Karibuni sana, Your Excellency.
Habari ya kila mtu, mko salama? Sasa nataka tuanze kwa maombi, sawa? Tuta invite Honorable Rose Karemi atuombee kwa maombi ndio tuanze mkutano vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thank you very much, our incoming Deputy Governor, Honorable Faith. Kwa majina naitwa Pastor Rose Karemi Kihoti, na naomba tafadhali tusimame ili tuweze kushukuru. Asanteni sana. Our Father, our God, Jehovah Mighty, we come before you this afternoon. We worship your name because you are the Lord And there is no one like you, Jehovah Mighty. We want to say thank you, Father, for these people who are gathered here, my Father. We want to say thank you, Jehovah God, because of our incoming president, Dr. William Ruto, Jehovah Mighty. We also want to say thank you, King of Kings, because of our party leader, Moses Kuria, the incoming governor, Kiambu County, Jehovah God. I want to worship your name because you're the Lord, and that is your name, mighty God. I say thank you because of these people from Kiambu County, Jehovah God. May you bless them, may you be with them, Jehovah God. And now, Father, we say thank you because of this Hustler Fund that we want to launch, Jehovah Mighty. We pray, mighty God, you bless it in the name of Jesus. You're the one who gave us that idea, Jehovah Mighty God. As we started, Jehovah Mighty God, may you help us and let it go on and on in the mighty name of Jesus. We now worship your name, my Father. We say thank you because of Kenya Kwanza, mighty God. We say thank you because of a union, Jehovah God. As we continue, Father, we know victory belongs to you, Jesus. May you give us this victory, and we're going to worship your name. In the mighty name of Jesus, we pray and believe it. Amen and amen.
Tutataka kusikia kutoka Mheshimiwa Kuria. Akuje atusalimie, atwire kiugo kimwe, o atugeithie tu tumureke aikare thĩ, tiguo? Haya.
Haya, asanti. Asanti, tuketi chini, asanti sana. Thank you very much. Wanakiambu, hamjambo. Hamjambo tena. God is good and all the time. Tusalimiane kwa mkono. Asante sana. Kwanza yangu ni kuwashukuru kwa sababu ya kuja kushirikiana na sisi kama timu yetu ya Kenya Kwanza nyuma ya our presidential candidate and our incoming fifth president, Dr. William Samoei Ruto. By way of introduction, Your Excellency, hao ndio viongozi wa vikundi katika kaunti yetu ya Kiambu. Yeah? And these groups take different forms. Kuna SACCO, kuna CBO, kuna welfare group, hata kuna Akorino. Si Akorino wako hapa? So imejumuisha watu na Wakorino wote pamoja. And our purpose today is very simple. Our objective today is very simple. Tangu ulipotupatia hii habari ya Hustlers Fund, sisi kama Kiambu, unajua Your Excellency, tunasemaga watu wa Kiambu macho yao inakuwa imeshonwa ni nini na paka. Paka inakuja inalamba macho, so wanaonanga mbele sana. So wakati watu wengine wako kwa railway station, hawa wanakuwa wako huko Taveta, karibu wafike Mombasa. Sisi tunakuwaga tuko mbele, si ni kweli? Ama ni aje watu wa Kiambu? So Your Excellency, wakati kwetu tunasemanga kukula mbele sio kukoroka. Ama namna gani? So sisi Your Excellency tukajichanua, tukaenda kwa hawa viongozi, tukawaambia kabla watu ya Murang'a na watu wa Kirinyaga na watu wa Nyeri hata waamuke, sisi tunataka kuwa katika mstari ya mbele katika hii Hustlers Fund. Ndio sasa tukaregister hizi vikundi, and what you have, Your Excellency, tuko na vikundi viwili for every constituency. So out of our vikundi 50, na kila kikundi hapa iko na officers wawili, chairman na secretary hapa wako hapa. Ha? Your Excellency, hizi vikundi hazikujiunga kwa sababu ya mkutano ya leo. Hizi vikundi vimekuweko and they have been in operation for all that time. So ndio tukasikia hiyo story yako ati uko na 50 billion na uko na shida how to spend it.
Sasa sisi sababu si watu wabaya, tukasema ndugu yetu anaweza pata shida hii ya kutumia pesa namna gani, na sisi tuko hapa. Ndio tukasema hii Hustlers Fund baada ya siku 40 ukichukua serikali, ukitafuta pahali ya kupilot Hustlers Fund, you have no excuse. Kiambu is here. Kiambu is waiting. Kiambu is organized. Tuko na vikundi. And the 600 groups that are represented here today with a membership of around 50,000 members. Ama si ni kweli? Sisi tuko tayari, and we are even willing to convert ourselves into 600 banks which are going to be partner banks for the Hustlers Fund. Mko tayari? Hamko tayari? Mko tayari? Hamko tayari? So tukigawanya hiyo 50 billion with 300 constituencies ya Kenya, yetu Kiambu itakuwa ni 150 million shillings for every constituency, na tuko na constituency 12. So kulingana na hesabu yangu, hawa watu ikiwezekana, sisemi lazima, uwapatie check today ya 1.8 billion waende nayo, ndio kazi ianze, ama namna gani? Kwani ni kesho? So na mimi kwa sababu wewe ukitafuta ile juu, natafuta kakiti kingine hapo kidogo ka governor, nikasema ukitupatia hiyo 1.8 billion Kiambu County share yetu ya Hustlers Fund, na mimi kama governor nitaongeza 1.2 billion, si ndio? Si ni ya kurudisha mkono? Sisi ni watu wa kurudisha mkono. Sisi sio wote wabaya, watu wa Kiambu. Wengi wetu tunarudishaga mkono. So tukipewa 1.8 billion, si ni sawa na mimi nitoe account 1.2 billion ikuje 3 billion. So hiyo ni kusema 150 million yako, 100 million yangu, every constituency itakuwa na 250 million. Yeah? Na hiyo 250 million, we are even going to devolve it further to the ward level. So on average, kila ward itakuwa na 50 million shillings every year. Unaweza kusikia kama ni pesa mingi, Your Excellency. Lakini wacha nikwambie hiyo pesa hawa wameipangia tayari. Hawa wameipangia. Imeisha. Si ndio? Na ndio tunataka kukuambia leo. Our objective is very simple. Kukuambia tuko tayari, we are organized, we have the structures. Pesa tutachukua kwako na ingine kwangu, tutakopesha watu, and it is these people who are going to ensure that that money is repaid. Si ndio? Jamani, mtakubali pesa ya hustler ipotee? Mtakubali pesa ya account ipotee? Si ni pesa yenu in the first place? Si ni pesa ya raia? Si ni pesa ya taxpayer? Sisi tu ndio tumechukua tukaitoa kwa mabwanyenye ambao walikuwa wanatuenjoy Kenya hii, tukarudishia mwananchi wa kawaida. Sawa sawa. Na mimi sina mengi ya kuongeza, Your Excellency. So because hata kabla niwajulishe, mjulishe vikundi ziko hapa sababu ya masaa. Na unajua kuna story nyingine nilipoa kule Uasin Gishu kwa Your Excellency. Kuna mtu alienda kuomba jembe. Alipoenda kuomba jembe akaanza story. Akikula tu story na mwenye boma, mtu mwingine akakuja akamuita, Mama Cherono kuja, kuja hapa nje, nilikuwa nataka unipatie jembe. Jembe ikapatiwana ikaenda. Jamaa ako huko ndani anapiga story. So kuliko tumchokeshe, unajua tukimchokesha Your Excellency, sababu nimeweka maombi, unaweza kusikia Musalia amekuja, pesa imeenda kwao, na sisi tu hapa ni story. Sisi ni tukoke chuma wakati iko moto. So wacha tuamke, tupige makofi, tumkaribishe His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya.
Asanteni sana, tuketi chini. Kiambu hamjambo? Kiambu hamjambo? Moriega.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo nione. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe hapa katika makao haya ya naibu wa rais wa Kenya. Karibuni sana. Karibuni, karibuni leo, karibuni siku hiyo ingine Mungu akitupatia nafasi, karibuni tena. Nataka niwashukuru pia kwa sababu tulikuja tukatafuta kura Kiambu na mlikuwa watu wangwana sana. Mlitupatia kura, mkatupatia maombi, Mungu akatusaidia tukatengeneza serikali ya Kenya, si ni kweli? Mimi narudia tena kusema asante sana. Hiyo kazi ingine tumefanya sisi wote, lakini sasa tumefikia wakati ya kupanga na kutengeneza serikali ingine, si ndio? Si mko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 iko maneno ya kuunda serikali ingine? Ama hamuna habari? Mnayo eh? So katika hiyo safari ya kutengeneza hiyo serikali, ndio sasa lazima tukubaliane, hii serikali tukitengeneza itafanya nini na itatusaidia namna gani? Unajua muda mrefu siasa ilikuwa inatengenezwa, kiongozi anapata kiti, mwingine anapata mamlaka, mwananchi anatoka bure. Unanielewa? Na ndio mkaona hata kwa Biblia wale wafuasi wa Yesu walimwambia Yesu kwa Mathayo hapo nafikiri 17, wakamuuliza, sasa Bwana Yesu, sisi tuliwacha bibi zetu na tukawacha biashara yetu, sisi wengine tulikuwa wavuvi, tumewacha na tumekuja kukufuata. Sasa hii safari yako tutapata nini kwa hii safari yako tukikufuata? Si mnajua hivyo? So kila kuuliza si makosa, kujua, kwa sababu siasa ni interest. Wewe mwananchi ukipiga kura, Moses apate kiti, Ruto apate kiti, wewe utaondoka na nini? Si lazima uondoke na kitu. So ndio tunasema lazima tukubaliane. Tulikuwa juzi tumeandika chata ya Kiambu, tukasema mambo ile tutafanya, tutaweka pesa kwa biashara ya mama mboga na pesa ni hii. Tutaweka pesa ya kuinua biashara, tutaweka subsidy ya fertilizer, yule mkulima aweze kuongeza mapato ya kilimo. Tutaweka mpango ya kuhakikisha kwamba uko na bima ya afya. Ukiwa mgonjwa, hiyo bima inalipa gharama ya hospitali. So hiyo ndio maneno, si namna hiyo? Na tumekusanya sasa hiyo maneno yote, tutaweka kwa manifesto na tutaweka kwa chata, tutaandikiana na watu wa Kiambu County. So nilikuwa bado mimi nangoja, najipanga sasa, kesho tuta launch manifesto, alafu sasa tupige kura ndio tuanze. Lakini sasa nyinyi naona tayari Tayari mumewahi. Ala. So sasa mimi nawapongeza kwa sababu ninyi ni watu wa imani. Nyinyi ni watu wa imani. Kwa sababu Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo haina maana, imekufa. Si ndio? Mimi naona tayari mko na imani hii Hustlers Fund huko mbele. Wacha tuanze kujipanga hapa, kwa sababu mnaamini itakuweko. Si namna hiyo?
Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are committed. Wafanyi biashara kama nyinyi, wale wako wanaitwa micro and small enterprise, ni karibu watu milioni 15 Kenya wako katika kiwango hii, na shida yao kubwa, hata nilikuwa leo kule Tharaka Nithi, mama mmoja hapo anaongea, anatuambia shida ni Shylock. Anampatia 10,000, baada ya 1 month anataka 13,000. Eh? Si ndio? So na anasema sasa usipolipa ni ufunge biashara. So mimi nataka tukubaliane kwamba, na ninashukuru Moses kwa sababu ameanza kupangana na nyinyi, na vile mmesikia itapita kidogo, haitakuwa 1.8 kwa sababu hii pesa sasa ya biashara tutagawa one man, one shilling, one vote. Hiyo ndio tutagawa sasa, si ndio? So yenu itafika karibu 2.5 billion ya kutoka, si ndio? Si ni kwa sababu ya pesa ya biashara, na biashara watu ndio wanafanya, si ndio? So tutapangana namna hiyo, na ile kitu mimi nataka muelewe ni vizuri mumeanza kujipanga na vikundi. Tunataka sasa kila kikundi, sacco, cooperative, farmer group, kikundi ya soko, waanze kujipanga, kwa sababu ili tusiwe na ile maneno, kwa sababu hii ni pesa hatutaki kupatiana, tukuulize lete security, sijui lete nini. Hii ni pesa tunataka kupatia group guarantee. Guarantee tunahitaji, guarantee inahitajika ni wewe kuwa member ya cooperative ama ya sacco, na sasa sacco yako ndio itagarantii hiyo pesa ambayo utachukua, na pesa itakuwa lent to the sacco, alafu sacco itakupatia pesa kulingana na ile biashara wewe unafanya. Tunakubaliana? Hiyo pesa vile vile tumesema tutatumia kama venture capital ya wale vijana wako chini pale, wako na internet, wako na app wamedevelop, wanataka startup capital. Hiyo pesa pia itakuwa available. Na tumesema hivi kama Kenya Kwanza, vile tulitengeneza last mile ya stima, sasa tutafanya last mile ya internet. Tutatumia kila nyumba, kila soko, kila shule, mahali kuna stima ya grid. Pia sasa tutaweka last mile, na tumefanya hesabu, tunahitaji karibu bilioni 38 kusukuma hiyo stima, kusukuma internet iende kila nyumba. Na sasa wale mnafanya biashara pale sokoni, sasa pale sokoni kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles namna. Kwa sababu tumesema vile tunatengeneza barabara ya kupeleka mali yetu, lazima tuwe na barabara pia digital ambayo inatengenezwa na serikali, ili usilipishwe kutumia barabara, unalipishwa ile kitu umenunua. Nyie mnanielewa? So biashara katika masoko yenu, kwa sababu sasa tuta deploy internet, simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet, na utakuwa unaweza na vijana wataweza kufanya biashara online, na tunaweza kuendesha biashara yetu kwa njia inayofaa. So this is a wholesome. Hii Hustlers Fund itashughulika na watu wenye wafanya biashara, Mama mboga, bodaboda, wale wengine wote, watu wanaotaka biashara kidogo ya startup kwa internet na mambo yale mengine, ndio tuunganishe kina mama, vijana na kila mtu tuweze kwenda mbele. Jambo ambalo mmefanya leo hapa kuja kuonyesha ya kwamba you are Hustler Fund compliant. Muko tayari, mumeweka structures yenu, na mjue hiyo fund haitakuwa inapatianwa kwa county, haitakuwa inapatianwa kwa constituency, tutailete mpaka ward. Hapo kwa ward ndio hiyo fund. Wale officers wetu combined ambao watatoka national government wataungana na wale wa county, na hiyo ma application yote itakuwa inafanyika wapi? Kwa ward hapo. Hakuna mahali ya kwenda mbali, hapo kwa ward. Na kutakuwa na business incubation, mafundisho hapo kwa ward ya maelezo ya vile unaweza kufanya biashara kwa njia ambayo isikuletee hasara. Tunaelewana? Na wale watu wanafundishwa ni watu wanafanya biashara tayari. Mafunzo ni ya masaa mawili na kila mtu anajua vile ya kuendesha maneno. Tumekubaliana? So mimi nataka niwapongeze kwamba tayari, na nataka niambie Wakenya wengine waanze kujipanga. Na kujipanga ni kujipanga na sacco, kujipanga na cooperative, kujipanga na groups ya soko, ili tuhakikishe kwamba the day tunamaliza uchaguzi, first port yetu ya call ni kila mtu kuinua biashara yake. Tumefanya utafiti na tumesema tukiwasaidia kupunguza ile gharama mnalipa mashailok na ile gharama mnalipa mafuliza, ile gharama hawa wangwana wa bodaboda wanalipa zile kampuni wamewapatia pikipiki kwa sababu ya interest. Yule mtu anapata shilingi 200 kila siku, ataanza kupata 500 kila siku. Kumaanisha we have doubled the income just by making sure that we sort out credit and the credit bottlenecks and the credit challenges and predatory lenders. We can double the earnings of people in the micro and medium enterprise space. So that's the direction we want to go. Hivyo ndivyo tunataka kuelekea. Na tukiongeza mapato ya watu hapa chini na tuwape nafasi vijana wetu wengi wanaofanya kazi katika internet ili pia wakuwe na pesa ya startup, tutainua uchumi kutoka chini, na ile viwango yote, wale watu wote wanauza bidhaa katika manufacturing na industry watakuwa na market kubwa ya kuuza mali yao, kwa sababu wananchi wengi watakuwa na pesa mfukoni. Na vile vile tutaweza kuenhance revenue ama ushuru wa serikali, kwa sababu watu watakuwa na uwezo wa kulipa ama kununua bidhaa zingine ambazo zinatusaidia kuzalisha uchumi. Tunaelewana jameni? So bottom up is not bottom versus up. It is bottom up. Tunainua wale walio chini ili kubebana na wale wote walio juu. Tunaelewana? So watu wa Kiambu, mimi najua ya kwamba mko na shughuli, na pia mimi niko na shughuli mingi, na tumechelewa kidogo. Tulikuwa kule Tharaka Nithi, tukakuja mkutano ya IEBC, tukasema tutakutana na nyinyi hapa. Check haitakuwa ready leo. Nyinyi unajua mmeni hey! Lazima tuende tupitishe kwanza kwa bunge. Sasa na wewe Moses. Lakini ni mzuri, hii ni number one. Ni kumaanisha you are business ready. Mko tayari kabisa. Tusukume hii maneno pamoja. So mimi nataka niwaambie ninawapenda, nawatakia heri, na mbali na Hustlers Fund tumekubaliana vile vile ya kwamba sekta ambayo Tuko na competitiveness sekta ya kilimo. Tumekubaliana sisi wote ya kwamba tutahakikisha ya kwamba wakulima wetu wote wanaongeza ile inaitwa productivity. Mahali unapata gunia 2, tunataka gunia 5, na tutakusaidia na mbolea, tutakusaidia na mbegu, ndio tuweze kuinua productivity ya wakulima wetu. Kama ni kilimo ya chai, kama ni kilimo ya kahawa, kama ni ile ya avocado, kama ni kuzalisha maziwa, ile ng'ombe inatoa kilo 5, tunataka itoe kilo 12, 15. Kwa sababu tunataka kuongeza productivity na tuwaondolee brokers na wale makatel wako masokoni, ndio kila mtu aweze kufikia soko apate bei ya sawasawa ya ile mazao tuko nayo. Na pia wale wako sokoni, chakula ifike pale bila mabrokers kuongeza bei zaidi, ndio chakula ipatikane kwa bei nafuu. Alafu ndio tuondoe tatizo la njaa katika taifa letu la Kenya. Nimeona watu wengi sana wanakwepa jambo la gharama ya maisha Kenya. Gharama ya maisha Kenya imepanda, lazima tukubaliane. Bei ya unga haijawahi kuwa kupita shilingi 200. In fact, it is the highest in the history of Kenya. Leo mahindi Nakuru na kwenda kule kwingine, gunia moja inauza 6,500. Haijawahi kufika hapo. Sijui kama tunaelewana. Na iko na sababu, tuache kukwepa. Tulikuwa na mpango ya Big Four. Tukasema pale kuna food security na nutrition. Tulikuwa tumepanga na tumeweka pesa ya mambo ya subsidy ya fertilizer. Tulikuwa tumeweka development ya kilimo. Lakini wakati kitendawili alikuja, tuseme tu kweli, kitendawili akakuja akaharibu ile mpango ya Big Four. Akakuja akachanganya sisi. Sijui alikuja na uganga, sijui alikuja na uchawi. Hiyo mambo yote ikaharibika. Tukaenda mrengo ingine hatukuwa tumepanga. Tukaenda ingine inaitwa BBI, ingine inaitwa Rege. Hiyo hiyo kubadilisha katiba, mwisho ikakwama huko, ikakuwa null and void. Na ile mpango ya subsidy ya fertilizer ilikuwa imepotea. So kama wakulima hawakupata usaidizi wa mbegu na mbolea, wakaenda wakanunua mbolea badala ya shilingi 2,500 wakanunua shilingi 4,000. Saa hii imefika 6,000. Wewe unataka mkulima azalishe chakula kwa bei gani? Si gharama inapanda? It's obvious. Let us not try to dodge and try and explain away what happened. We simply failed to implement the Big Four plan that had food security and nutrition in it. We did not provide the fertilizer subsidy, and we actually abolished the fertilizer subsidy that existed, and that is why the cost of food has gone off the roof. Tunaelewana? So kama Kenya Kwanza tumesema day one tunaanza safari ya kupunguza gharama ya maisha, kwanza kwa kuwasaidia wakulima wetu, na sio kwa short term. Tunataka kuwa na permanent solution ya mambo ya chakula. Tulikuwa pia tuzalishe chakula through irrigation. Tulikuwa tujenge dams 57, tumejenga 3 peke yake, kwa sababu zingine shetani alitembea huko akazikoroga ikaharibika, na hatukuwa na time ya kusort out hiyo maneno. So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba going forward hatuwezi kubali kuchanganyikiwa tena. Lazima tukubali ya kwamba Kenya lazima tuibadilishe. Jambo la tatu, tulikuwa tumekubaliana ili vijana wawe na pesa mfukoni, lazima tufanye investment kwa ile inaitwa labor intensive infrastructure projects. One of them, the biggest, was housing. Hiyo housing ilikuwa ituzalishia nafasi kati ya milioni 1 na milioni 2, lakini ilikwama kwa sababu ya hii madhogodhanio hii mingi. Sijui kama tunaelewana. So tumesema project yetu number 1, tunaweka investment kama vile tulikuwa tumepanga katika labor intensive infrastructure, tuzalishe nafasi ya kutosha, vijana wapate ajira, waweke pesa mfuko na watusaidie kusukuma gurudumu yetu ya Kenya kwenda mbele. Tumekubaliana watu wa Kiambu? Tumekubaliana? Lakini tumesema wera ni wera. Si namna hiyo? Si tumesema wera ni wera? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hawa watu watajua hawajui. I'm telling you. Kwa sababu shida kubwa ya hii dunia ni kwamba ulisikia mtu ya kitendawili akisema sijui wafanya biashara gani ati ni takataka. Oh, akasema ati wengine hapo sijui wao bodaboda ni wakora. Juzi amekuja akasema hata hawa wa mitumba wanauza nguo ya maiti. Ni mtu kumaanisha haelewi. Sijui kama tunaelewana. Haelewi ni what's going on. Kenya ni lazima tukubaliane, uchumi ya Kenya is an integrated economy. And that integration of the economy is what makes it a strong economy. Kenya si uchumi ya kufanya kitu moja, ni uchumi ya kufanya mambo mengi. So tutashirikiana namna hiyo, tutatembea pamoja namna hiyo. Mimi nawashukuru sana, karibuni hapa, lakini mimi nataka niwahakikishie county number 1 ambaye itapata disbursement ya Hustler Fund ni Kiambu County. Kwa sababu imeonekana mko ready, mko business ready. Na mimi nashukuru Moses Kuria. Unajua Moses Kuria ni mtu anaelewa hii mambo ya biashara. So najua amejipanga, alikuwa anafanya kazi kwa bank. Ameona hapa kuna something. Amejipanga na mbele. Si namna hiyo? So Kiambu tumekubaliana. Si tunapiga kura pamoja this year. Na tunaweka serikali ambayo itaelewa maslahi ya wananchi wa kawaida. Tuko pamoja? Tuehamue. Vio kabisa. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Bas. Kwa sababu tuko na shughuli nyingine, mtaendelea na mpango hii kidogo, alafu nitapanga, kuna vile tutapanga na huyu Moses. Si ndio Moses? Unajua hata kama ile Hustler Fund haijapatikana. So asanteni sana, Mwathani amurathime.
Your Excellency, tunaomba tumpigie makofi Your Excellency. Sasa nataka tuite just a few people kwa sababu ya muda ya Our Excellency imeenda sana. Wacha tuite a few people wakuje hapa mbele watueleze vile hii Hustler Fund itawasaidia na vile wamekuwa wakifanya kwa their constituencies. Tutaanza na Kimani Michael wa Gatundu South Modern Market. Kuja tu haraka, dakika 1.5 utueleze. Afuatwe na Shiko wa Ruaka. Kujeni, kujeni. Dominic Olo wa Limuru, kuja. Ruiru tuko na Humphrey Mwilu. Ruiru Akorino Sacco, Jeremy Mboro. Wacha hao tuwasikize, tusikie vile wanafanya katika constituency zao.
Kwa majina ni Michael Kimani from Gatundu South. Nasimamia Gatundu South, chama chenye tumeanzisha na Moses Kuria, na chama chetu tuko na watu 6,000 sasa wale wamejiunga. Na kama for example Moses Kuria, ile chama ulianzisha ya soko na ya matatu, sasa hii tuko na watu wa soko 6,000 wenye sasa tumeanzia na 20 kila siku. Tulianza kusave 20 bob na tulianza 2014. Sasa hii tuko 600 people na tumesave 26 million, Your Excellency. Moses Kuria, you know where we began on 2014 na hata wa leo tuna save 20 bob.
Na hizo imetuwezesha kufikisha 26 million. Tuko na AGM July, ukumbuke unakuja. Ndio uone vile tumefanya, ile mambo tumepanga, zile project tunaongezea, ndio watu wetu wakue. Your Excellency, ile kitu umejua umeguza roho ya watu wa chini. Kwa muda mrefu sana, watu wanatupea unga, watu wanatupea pesa, handout. Sasa kama unapatiwa unga na ni leo, kesho utakula nini? Sasa hii pesa umeguza, hii Hustler Fund, Your Excellency, imeguza yule mtu wa chini, mtu wa bodaboda, watu mnaita mama boga, watu wa biashara ya chini. Kama mtatupia hizo pesa, haki ya Mungu sisi hatutapewa unga tena. Mungu awabariki.
Your Excellency the fifth President of Kenya, njamba ya rũrĩrĩ, andũ a Kiambu mũrĩega? Jesũ nĩ mũrĩithi, ĩ tũngĩgĩũka? Ndaigua mũrĩ ogĩ. Your Excellency, I'm Jeremy Mboro from Kiambu County, Ruiru constituency, from Mwiki Ward, Githurai, representing the Akorino Sacco. We as the Akorino Sacco from Ruiru Sub-County or Ruiru constituency, we've been doing a lot of things to empower our community. Our community ya Akorino ni ile community imekuwa ikionekana iko chini sana, lakini this time round sisi tumeinuka, tumejipanga na tunajielewa. Mimi ni kama youth because nilikuwa nimeenda shule nikasoma finance, nikasoma accounts, nilikuta hawa wachungaji wakiwa wamejipanga na CBO, wamekuwa wakisave, wanajipanga kivyao, wakaniambia kijana, leta masomo yako hapa, nikaenda kuwasaidia. Na so far, Your Excellency, tumeweza, ukikuja hapo Ruiru utakuta Wakorino wanaitwa wale Wakorino wa sabuni. Kwa nini wanaitwa Wakorino wa sabuni? Kwa sababu tulienda tukawezesha hii pesa yenye wana save, tukafanya kutrain all the members, wakaanza kujitengenezea sabuni, wakaanza kujisustain, wamekuwa wakijiwezesha kusave pesa yao from what they are getting. And Your Excellency, on this Hustlers Fund that you are going to bring to us, sisi kama Wakorino ama watu wa Ruiru tushaona kweli freedom is coming, kwa sababu hii pesa tukipata, sisi tunataka tuanzishe plant yetu, tununue mashini yetu, tuweze kuwa tuna produce from a central point so that we are able to sell our products to everybody, even distribute to the entire country. And pia hii sacco yetu, hii CBO yetu, tunataka ikue sacco ndio iweze kurevolve around county yote ya Kiambu, tuweze kurepresent Akorino wote waweze kujiempower economically. Na Your Excellency, nikimaliza, kuna kitu nilitumwa nikwambie. Wakorino wanauliza usiangalie kile kilifanyika kule Kasarani. Na kwa sababu tuko kwa TV, let me put it on record. Whatever happened has nothing to do with the coming elections. We have, wewe mwenyewe unajua kile tulipewa, ulikuwa mstari wa kwanza kututafutia. Shamba ya kwanza Your His Excellency ni yeye alitupatia. Akakuja akatupatia, yani yeye akiitishwa anafanya mara moja. Hizi kazi zilipeanwa, tunashukuru sana. Lakini kama wange kusumbua kwa serikali, ulikuwa tayari kutupea CS Mukorino. Hiyo tunajua. Na sisi 90% ya Wakorino, hata uliona pale Kasarani, sisi hatukupea huyo mzee aongee. Yule alimleta ni yeye alimwambia asimame asalimiane. Sisi hatuyuko huko. So ningependa kukuashua ujue hivi siku ya leo tuko nyuma yako. Na Your Excellency, kuna siku nilikuja hapa tukaongea na wewe. Mimi wakati tunaenda hizi rally zako unaonanga Wakorino nyuma yako wamevaa uniform. Mimi ndio nawaongoza. Na tulikuja hapa tukaongea, ukaniambia nikuletee watu hapa. Bado siku haijafika jambeni. Sasa wanauliza hii, unajua pale Kasarani tukienda pesa inaenda kwa ofisi. Hapa kwa Hasara unajua pesa inaenda mfuko yetu. Hawa watu sisi tunaomba Your Excellency, kabla siku ziende sana, nataka nikujazie Wakorino hapa. Wacha tukuje tuombe pamoja. Hata sisi tunajua kusukuma wheelbarrow, tunataka tukusukume pia wewe uingie State House.
Na tunakuombea sana, na tafadhali ujue hivi, kura ulishaomba kitambo. Wakati wenye umebaki ni wa maombi peke yake. Usijisumbue kwenda kuzunguka. Tuombe Mungu hii safari iishe kwa amani na ushindi ukuwe wetu. Na Mungu awabariki.
Your Excellency, Mheshimiwa Moses Kuria. Okay. Your Excellency, Mheshimiwa Moses Kuria, all protocols out. Habari zenu. Bwana asifiwe. Nimeshukuru siku ya leo kupata this platform. Kwa majina yangu naitwa Roselyn Wanjiku ama Shiko wa Ruaka. Jina yangu ilibadilika wakati nilikutana na Mheshimiwa Moses Kuria. That's why when my name was changed from Roselyn Wanjiku to Shiko wa Ruaka. And I thank God that today I'm here. Na nimeona Mheshimiwa Moses Kuria, yeye namuitanga yeye ni baba yangu. So mimi ni secretary na kiongozi wa Ruaka Business Community CBO. Na sisi ndio pilot group ya hii bottom up. Si ndio tulipewa 1 million ikiwa ya kwanza na His Excellency the Deputy President. Na kila wakati nikisimama na mshukuru, because every time when I stand in front of His Excellency nasikianga tu kumshukuru kwa yale alitufanyia. Wakati nilikuwa nimekuja na tukaongea na yeye, first I met Mheshimiwa Moses, anipata mahali nikiongea na wamama nikiwa nimeketi kwa nyasi kama ile, kwa sababu kazi yetu ni ku exchange ideas. Kama sisi mama mboga mkituona huku hatukuangi matakataka, si tunakuanga watu wanataka wanaangalia future ya watoto wetu, hata future ya wale wazazi tuko nao huko nyumbani. So when Mheshimiwa Moses Kuria met me there, sikuwa najua kuna watu wake mahali nilikuwa nikiongea na watu. I remember it was, nilikuwa nimetoka kazini mwangu, then mheshimiwa ndio akatuma watu wake jioni, nikaona watu wamesimama, cause mimi nakuanga kwa kibanda kwa barabara, mi stock yangu inakuanga kwa meza ya 4 by 3. So ukitaka nyanya ya tatu mbao, ya nne mbao, mi nitakuuzia. Hiyo ndio kazi nafanyanga huko. So that time Mheshimiwa Moses Kuria alituma watu wake na akaniuliza, kama wewe mama mboga ni nini ni mambo gani wewe huwa unapitia? Sasa ndio tuliongea, and that time nikapata njia ya kumeet His Excellency the Deputy President. So hata wewe ukitaka kajia ya kupitia, ongea na mheshimiwa. So that's why nilitembea hapa, na nikifika hapa ndio nikajua ile serikali na viongozi wetu wakiongozwa na His Excellency the Deputy President, hakuna madharau. Me the CBO I have tulianza 2014 April. That's when we started. Tukaanza ku save 50 bob per day. Na tukisave hizi pesa tulikuwa tunazigawanya, cause like us tunakuanga na group hapa hapo. So that time we were doing table banking. After that ndio tukaanza kusaidiana wamama na mama kwa wale kwa CBO. Sisi tunajua ni kusaidia the inhabitants wenye wako salad huko. So when we started tukasave hizo pesa, na wakati wa corona ndio tukapata disadvantage, tukapata challenges mingi, na tuka withdraw 998,000 ndio tukagawia watu wenye biashara zao zilipigwa. Because that time ya corona, hata sisi wa mama mboga na wenye wanauzia huko tukaambiwa ni sisi tumeleta corona because we are congested. That's the time kila mtu akagongewa biashara yake na hatukuwa na chakula ya kupatia watoto. So tukagawanya hizi pesa na then tukapata pesa ya kukula. At that time mi nikiongea hiyo mambo ya corona na mashida ya mama mboga, I feel pain because that time I remember it was on May 2020 and I was pregnant. Na sasa vyenye watu, mi nikiongoza soko, watu walikuwa wengi. Sasa vyenye ilikuwa on Friday, Sisi sote tumebuy stock and tulikuwa hii stock tuuze per weekend. Mi nilikuwa nimebakisha only one week. Ndio nipate huyu mtoto. Nikitetea watu, nilitandikwa nao kanjo. Na I was like, nilikuwa nimebakisha. Na stock yangu saa hiyo, unaona zile pesa tuligawanya, it was for 16,000. So biashara yangu hiyo ndio nikaisha kabisa, mpaka saa hii sijaiweza kurudisha ile business. I was one week due saa niende nipate mtoto, nikatandikwa na kando, nikawekwa juu ya lori, na that time ndio nikaona at least kunao watu, hata kama wengine wanasema ni takataka na tunapuuza hii maneno, kunao watu wametubeba kama takataka. That, when I met the deputy president, that's when tukaanza, tulikuwa kibizwa sana na mambo ya Shylock. Hii Shylock tulikuwa tunalipa ukipewa 1000, unapewa 1000, unalipa 1100 jioni. Na at the end of the day unakuwa umemaliza stock yako at the end of the time. So Your Excellency, hii Hustler Fund huko Ruaka imetusaidia kwa tunapatia watu wa mama wetu na wenye wako kwa biashara 3000 for 3 months, wanalipa two principal ya 300, wanalipa 30 bob ama 50 bob per day. So imewasaidia na biashara zao hazianguki tena. Then tunashukuru na tunakuelezea hii ndume naiita ndume ya Kenya Kwanza, tutaisukuma mpaka huko State House, na wewe ukiwa kiongozi wetu, tukikuchagua 9th of August, wewe ndio utakuwa our president. Sisi wa mama boga tutakuja, kama mimi nitakuja na tuwe tunaheshimiwa kama wanabiashara wale wengine na watu wa Kenya. May God bless you.
Thank you so much, Your Excellency, na our governor incoming Moses Kuria, na wananchi wa Kiambu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa majina mimi naitwa Humphrey Kevin Mwilu na niko hapa kuongea kwa niaba ya SACCO kutoka pande ya Kahawa Wendani pale GOA SACCO, Glory Outreach Assembly SACCO. Ni SACCO ambayo is barely 3, 4 years old, and hii SACCO, our membership is now around 800 members, but the current active members ni 300, and our daily contribution in the SACCO is only 35 shillings, 35 shillings. Ukifanya hesabu ya haraka, because mi ni mwanahesabu, hiyo unapata ni 1050 shillings per month. Na hii SACCO ukienda for 6 months is when now you qualify to get a loan. For the last 3 years tumekuwa crusaders wa empowering our people within the community. Tumeona success stories za watu ambao tumeweza kupatia loans, wameaccess hizi credit facilities zetu. But today ninasimama hapa nikiwa na furaha sana. I'm a very happy person today because of one thing, that a prayer that has always been there in my heart as a crusader of economic empowerment, that we are going to eliminate the issues of Shylock in our market. This has been my desire always, because in as much as I'm in a SACCO and I advocate people to join a SACCO and access these credit facilities from the SACCO, una realize mostly mothers and young people ambao hawezi access hizi credit wanaingia pale kwa mashylock, because in a Shylock ile pesa unapata haraka. Not forgetting the unscrupulous means wanakucharge extra interest. Unapata at the end of the day what you've paid it's almost triple of what you borrowed. Kweli ama uongo? So today I'm very happy because Hustler's Fund, because of its interest ya 5% with no collateral. Actually, hata sijui nitasema nini, because I'm really, really happy because at the end of the day, many people are going to benefit from it, especially our mothers and our young people. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Habari zenu. Your Excellency, the Deputy President and our President to be, your William Samoei Ruto, gavana wetu Moses Kuria na viongozi ambao tuko nao hapa. Mimi ni chairman kutoka Limuru Sub County, Dominic Olo, chairman wa bodaboda, na niko na viongozi wengine hapa ambao ni viongozi katika sekta mbalimbali za biashara. Tuko na wamama wa soko, tuko nao vijana ambao wanafanya kazi za mijengo Na kazi zingine mbalimbali. We have dairy farmers here, Your Excellency, and I would like to appreciate for you hosting us here at your home. Na njamba ya rũrĩrĩ, it is an honor. Hii nafasi ilikuwa ni yetu ya watu wa Kiambu. We will be the first priority in the Hustlers Fund. Githĩ tiguo? Twĩ hamwe? Na njuge ũũ, allow me please. Na njuge ũũ, mũthuri ũyũ nĩ atũrũĩrĩire mũno, mũrĩmi mũnini, githĩ tiguo? Tũkwendwo tũmũnyitĩrĩre mũno. Na harĩa tũkinyĩte, wa gĩthomo nĩ auga, harĩa tũkinyĩte no mahoya tũkwĩka atĩa? No kũhoya tũkũhoya, kura twĩ nacio, githĩ tiguo? Tuko pamoja? So Your Excellency, mimi kama chairman wa bodaboda ningeomba hivi, tafadhali. Sekta yetu tumekuwa na challenges mingi. Kukopeshwa bodaboda na high interest rates, hiyo ni challenge number one. So tukipata Hustlers Fund, tutakuwa tumepunguza hiyo gharama ya kuwa tunalipa hizo loans kwa interest za juu. So tukipata Hustlers Fund, tutaweza kujikuza na tutakuza familia zetu, kwa sababu hawa vijana ukiangalia wengi wao twarie ima thikũ ici ahiki nĩ maratũrĩra, tiguo? Tondũ tũtirĩ kĩndũ mũhuko. Nĩguo njamba ya rũrĩrĩ, anake aya matirĩ na wĩra, maheo wĩra na maheo mbeca cia kũruta wĩra tondũ ti igũta. Is it true? Nĩguo Richard? And allow me with humility to mention, we have aspirants from our area who made it possible for us to get here, and a youth leader, Joho. We have a youth leader from our area you visited, Misri Farmers. Kindly, we want you to visit us again in Limuru, because we are in a modality to form a circle, a boda boda circle. Thank you.
We want to thank you so much, our Deputy President, William Ruto, for spending this time with us. We know you have had a long day. Your schedule is really tight, especially in these final days. So we will release you, and we know you're with us, and know we are also praying for you. Thank you so much, and God bless you. For the rest of us, please have our seats.
My name is Moses Kuria. I am the sitting member of parliament for Gatundu South, incoming governor Kiambu County under the Kenya Kwanza Alliance.
My name is Faith Mwaura, and we are seeking to serve the people of Kiambu County together with my governor, Moses Kuria.
One of the key pillars of my campaign platform is the Hustlers Fund. The Kenya Kwanza government is going to set up 50 billion shillings to set up a Hustlers Fund that is going to provide cheap credit to our business people, especially the SMEs and the informal sector. That means, on average, that every constituency in Kenya will get 150 million shillings every year. As a governor, I am also going to chip in by adding another 100 million shillings for every constituency in Kiambu County. That means 1.2 billion shillings that I'm going to complement the Hustlers Fund from national government. And therefore, this will make a total of quarter of a billion shillings available for every constituency, and on average, 50 million shillings for every ward for our hustlers to grow their businesses.
Moses Kuria anatujali kwa maana Ruiru constituency ametuwekea kando robo bilioni na kama wafanyabiashara, na pia hapa Mwiki Ward ametuwekea 50 million.
Traditionally, borrowed money has always been very expensive, but the Hustlers Fund is affordable and it's collateral free, meaning business people can come to us even without anything and be able to access these funds. You know, there's a lady I buy potatoes from at Kangangi Market, just here in Kiambu. And she was telling me that these people called Shylocks came and took even the plates and spoons from her house.
Tuko na matumaini na hii serikali ya Moses Kuria kwa sababu ya 50 million Hustler Fund ambayo atatusaidia nayo.
Na kwa hivyo tunasema kwa Mashylock haturudi tena.
So we are going to relieve the people of Kiambu from Shylocks and other predatory moneylenders who charge exorbitant prices, over the top kind of prices.
This is not something new. I did it in Gatundu South 6 years ago, where I worked with traders in Gatundu Market.
Kwa majina yangu mimi naitwa Veronica Njeri na mimi ni mfanyibiashara wa hapa Gatundu Modern Market. Hii sacco yetu imetusaidia sana na MK ametusaidia kabisa kabisa. Ameinua wafanyibiashara wa hapa Gatundu Market. Alikuja na hii idea na akatuambia tuchange pesa tuanze kuweka iwe tuwe tunalifofu hiyo pesa, unabeba unarudisha, unaweka unabeba, na imetusaidia sana wafanyikazi biashara, watu wafanyibiashara wa hapa kwa soko Gatundu Market. Okay, kuanzia kubeba loan yangu juu nimebeba mara mingi. Ya kwanza nilienda nikanunua, sikuwa na hii stock yote niko nayo hapa, na nikaweza kuenda kununua cereals na nikajaza hii meza yangu, na hii biashara imenisaidia sana, na pia kujipanga na loan huko imenisaidia sana juu hata ile loan ya mwisho nilibeba nimeweza kujenga na niko na nyumba yangu na silipangi rent. Okay, before tuanzishe hii sacco yetu ya hapa soko, tulikuwa na shida mingi sana juu tulikuwa tunakimbilia maloan kwa bank na pia tulikuwa tunakimbilia kwa mama wa Shylock. Tulikuwa tumefilisika kabisa juu saa zingine imebeba percentage ya kulipa imekuwa kubwa, unashindwa kulipa, unajipata wewe mwenyewe hata umekuja kuchotwa vitu za nyumba, karibu hata uchotwe watoto.
Hii chama imetuwezesha kutoa watu kwa Shylock, kwa banks, sababu sasa kama mtu anataka pesa anakuja anajaza form, anatafuta guarantors wa hapa soko tu na anapata loan within 1 or 2 hours, anakuwa na pesa yake kwa mfuko. Sisi tunakuwa na pesa every time. Ile kitu iko watu kama tuko na sasa na savings ya 26 million currently sahi.
Majina yangu naitwa Henry Koge na mimi ni mkaaji wa Gatundu South. Tuko na chama ambayo inaitwa Drivers and Conductors of Gatundu South. Tulianzisha hiyo chama 2013. Sasa tuko na gari mbili na tuko na pesa ambazo ziko kwa bank, na saa hii tunataka kununua gari kubwa basi, kwa sababu siku hizi basi ndizo zinafanya kazi vizuri.
This is very clear proof that if we just give our people a little bit push and we break the chains of poverty and set them to a path of success, we can kick out poverty from among our people.
This means that there is more money in circulation, people have more money in their pockets, we're able to collect more taxes and serve them better. One of these ways is building the markets that we had mentioned. We can also improve on the infrastructure. Just make sure that the business atmosphere in Kiambu is at an optimum rate.
Sasa kama tunaweza pata msaada ya kwamba tupate serikali tusaidie ama hawa watu wetu watusaidie, watufund na hizo pesa. Kila mtu hapa kwa soko anaweza chukua pesa yenye anataka.
Because this now is the solution. The Hustlers Fund is coming close to you.
Tunashukuru sana kwa MK na tunampenda sana, na hata raundi hii niye tunachagua gavana wetu.